Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje, hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanaquote mpaka Biblia.
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya baada ya uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou kule Nyandarua County. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni Rais William Samoei Ruto. Uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya unaendelea kumalizana na UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yameanza kumkumba William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, ambako wabunge wa UDA wameanza kumtafuta former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, wabunge zaidi ya 7 kutoka kwenye upande wa UDA sasa wameanza kumtafuta former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili waweze kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, niliwaelezea kuhusiana na ili swala la UDA pale Mlima Kenya, na wale wabunge ambao ni wajanja wanataka kuchaguliwa tena, wale wabunge ambao wanataka kutetea nafasi zao tena pale mwaka wa 2027, sasa wameanza kufunguka macho na kuona ya kwamba njia pekee ya sisi kuchaguliwa hapa Mlima Kenya ni kupitia kwa Rigathi Gachagua, la sivyo sisi ni kuelekea nyumbani. Na sasa wakati ndio huu wamtafute former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua waweze kufanya kazi na yeye, waweze kuondoa UDA pale Mlima Kenya, kwa sababu kwa kweli watazamaji wangu, UDA sasa hivi pale Mlima Kenya inaendelea ikididimia. Unaona DCP vile ambavyo inaendelea ikikuwa maarufu, ndio UDA nayo inaendelea ikididimia, na hakuna mtu ambaye anaweza taka kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2027 kama yuko ndani ya chama ambacho kitu cha kwanza kinachukiwa na wananchi, chama ambacho kinaonekana ni cha wasaliti, chama ambacho kinaonekana hakiwajali wananchi. Viongozi wake wamekuwa tu wakichaguliwa kwa ajili ya manufaa wao wenyewe, bali sio kwa manufaa ya ule mpigaji kura. Sasa Mlima Kenya imeenda, watazamaji wangu, na ndio nakwambia kama kuna kiongozi ambaye atakuwa na kipindi kigumu kuukwea huu Mlima Kenya pale mwaka wa 2027 ni Rais William Samoei Ruto. Na ni nani ambaye atamkomboa? Kwa sababu hata wale foot soldiers pale ground wenyewe wameshindwa kabisa kuirudisha hii Mlima Kenya kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza ama kwa upande wa William Samoei Ruto. Akizungumza hapo jana, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumzia na hili swala ambapo sasa hivi zaidi ya wabunge 7 wa UDA wameanza kumtafuta nyakati za usiku. Lakini naye Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, anasema ya kwamba yeye hataki mambo ya usiku. Kama kweli wanataka kujiunga na yeye, kama wanataka washirikiane, waungane, wafanye kazi pamoja kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027, basi wajitokeze mchana peupe, waweze kumwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba wamechoka na UDA, wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza, na sasa wako rasmi kufanya kazi na DCP, wako rasmi ama wako tayari kufanya kazi na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sio wabunge peke yake, watazamaji wangu, kulingana ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Gachagua ni kwamba hata kuna ma PS, kuna maminista ambao wameanza kuona ya kwamba pale mbele, pale 2027 mambo yatakuwa mabaya zaidi kwa upande wao endapo wataamua kumtetea William Samoei Ruto, endapo wataamua kuuza sera na ajenda za UDA pale Mlima Kenya. Sahi Mlima Kenya for UDA is a no-go zone. UDA pale Mlima Kenya, wewe kuuza ajenda za UDA ni kama tu unafanya kazi ya bure, kwa sababu wananchi wenyewe hawako interested. Na unajua kama wapigaji kura hawako interested, there is no way you can twist anything. Hao ndio kusema kama vile ambavyo walisema kule upande wa Ol Kalou, licha na masaibu ambayo ilitokea kule, intimidation, malpractices ambazo zilikuwa zifanyike, wananchi walisimama ground, wakatetea kura zao, wakapiga kura kwa umoja na wakaweza kumwezesha Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP kushinda na asilimia zaidi ya 80 ya kura zote ambazo zilikuwa zimepigwa. Huo tu ni mfano mzuri wa maeneo mengine pale Mlima Kenya vile ambavyo yatafanya 2027, na hata mengine najua hata 90% kura zitapatikana. Kwa kweli UDA pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, iliwakosea wananchi, mpaka wale viongozi ambao wanaiwakilisha hiyo UDA pale Mlima Kenya sasa hivi wanashindwa wataingia vipi, wataenda vipi kwa mwananchi wa kawaida, wataenda vipi kuchukua ile kura. Hata wachana na kura ya William Samoei Ruto yao wenyewe, kama ni mbunge ataendaje kuanza kujitetea tena kwa mwananchi kabla hata hajaanza kumtetea William Samoei Ruto ama Rais Ruto? Kwanza wao wenyewe wako na uhusiano gani na wananchi? Wanaweza kuaminika? Ni viongozi ambao wamefanya vile ambavyo waliopromise wananchi? Ni viongozi ambao wanasukuma maendeleo iwafikie wananchi, ama ni viongozi ambao walienda bungeni, ni viongozi ambao walienda ndani ya serikali na wakasahau yale masaibu ambayo mwananchi wa kawaida anaendelea kuyapitia? Kwa kweli kama wangekuwa wanasikiza ground, kama wangekuwa wanasikiza wananchi, leo hii Mlima Kenya ingekuwa imebadilika na Mlima Kenya haingekuwa dhidi ya William Samoei Ruto. Lakini unajua hao viongozi wanasahau ya kwamba hata wakichaguliwa kuna yule ambaye ndio bosi wao, kuna yule ambaye ni msema kweli, na msema kweli sio mwingine bali ni yule mpigaji kura. Miaka 5, watazamaji wangu, iko karibu kuisha, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mwaka wa mwisho. Next year mwezi wa 8 tarehe 10 tutakuwa tunaingia tena kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027. Na hawa viongozi ambao wanaonekana wamekimya sasa hivi wakati wananchi wanapigwa risasi, wakati wananchi wanadhulumiwa na maofisa wa polisi wanaumizwa, wanatekwa nyara, ndio hao hao viongozi ambao watakuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba UDA tosha, William Samoei Ruto tosha. Yaani watazamaji wangu, ni kinyume kabisa na matarajio ya wananchi. Wananchi sasa hivi wameerevuka, hawawezi kubebewa akili tena na hawa wanasiasa. Pesa zao hazitawaokoa, mali zao hazitawaokoa, hata maendeleo haitawaokoa hawa viongozi wa UDA waweze kuaminika na kuchaguliwa tena kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Kama ni maendeleo ni haki yao, wanatoa tax, wacha maendeleo yakuje. Lakini hiyo isiwe njia ya kuwabembeleza wananchi, isiwe njia ya kuwabembeleza wapigaji kura ili warudie makosa ambayo walirudia pale mwaka wa 2022 kwa kumchagua William Samoei Ruto. Sasa hivi watu wa Mlima Kenya ndio wako mstari wa mbele kulia, wanasema hii serikali inatunyanyasa, haituletei maendeleo, ni serikali ambayo ina abduct watoto wetu, inaua watoto wetu, ni serikali ambayo ina practice extrajudicial killing. Hebu niambie mtazamaji wangu, hiyo serikali kweli ni ya kuaminika pale mwaka wa 2027? Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na hawa wabunge wa UDA ambao tayari wameanza kumtafuta, wabunge wa UDA kutoka pale Mlima Kenya, baada ya kuona ya kwamba hapa kwa upande wa UDA hakuna dalili ya kushinda nafasi yoyote pale Mlima Kenya mwaka wa 2027. Kabla sija kuwekea video kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Uzuri pia hii watu yake alipea pesa mlimani, ameambia waanze kurudisha pesa yake kwa sababu hakuona ile kazi ilifanya. Hii kijana hapa anaitwa Dennis Tumbe amerudisha 14 million, lakini ingine amewacha kwa nyumba. Hao maminister ma PS wanaambiwa warudishe pesa. Sasa hata hao wananitafuta, waniambia hata wamefurahi because walikuwa wanalazimishwa kuchanga pesa. Hata hao MPs ya Ruto na maminister na ma PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku. Nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana. Si ndio? Wakuje usiku ama mchana? Wakuje mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanaquote mpaka Biblia. Hati akina Gacheri akina Murango ni kondoo zako, lakini pile ile kondoo ati iko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali. Hiyo kondoo ya nje ni muhimu, lakini ikuje mchana, hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki.
Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri, na ndio alikuwa anatatiza sisi Ol Kalou. Ati sasa ameona kimeumana, ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa, si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone. Mbona unataka kuja usiku? Eh? Iko hii watu mkuje mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje, lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki. Nyumbani kuanzia saa 12 Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 am to 6 pm mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya ushindi wa DCP kutoka kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Sasa unaona kama kuna chama ambacho kimekuwa maarufu zaidi ni chama cha DCP, na DCP ndipo moyo wa watu wa mlima ulipo sasa hivi. Ile UDA ambayo ilikubalika Mlima Kenya, ile UDA ambayo ilikuwa inaonekana kuwa bora zaidi, sasa hivi ndiyo hiyo UDA ambayo haitaki kuonekana mahali. Kule Ol Kalou, watazamaji wangu, mambo ambayo yalifanyiwa UDA ni mambo ya aibu na ni mambo ambayo yanastahili kumfunza William Samoei Ruto kuhusiana na siasa za watu wa Mlima Kenya. Siasa za handouts sasa hizi haziwezi zikafanya kazi. Siasa za pesa haziwezi zikanunua kura. Siasa za kuwaletea wananchi maendeleo ya muda mchache haziwezi kubadilisha msimamo wa watu wa Mlima Kenya. Kwa sababu kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto na serikali yake waligharamika pesa mingi ni kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Na watu walikuwa wametulia tu, hata maelfu ya watu wa Ol Kalou walikuwa wanahudhuria mikutano za UDA, wanasema tuko pamoja, Mchina tosha, UDA tosha, William Samoei Ruto tosha. Lakini siku ya kupiga kura, yale mambo ambayo waliona kutoka kwa watu wa Ol Kalou ni mambo ambayo yalikuwa ni tofauti kabisa. Hawakutarajia ingefika hicho kiwango ya kwamba watu wa Ol Kalou walikuwa tu wanawasifia, lakini ndani ya mioyo yao walijua kura tutapeana wapi. Kama ni pesa nyinyi leteni, hatutakataa kukula pesa. Kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua aliwaambia, nyinyi pesa ikikuja kwa sababu wako nayo, kuleni pesa. Wakileta nini, chukueni. Wakileta unga, wakileta mattress, wakileta blanketi, gas, chukueni zote. Lakini siku ya kupiga kura, jueni ni nani ambaye mtaenda kumpigia kura, sio kiongozi ambaye aliwanunua nyinyi wapigaji kura kwa vitu vidogo. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kule upande wa Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, unafikiri ni wabunge wangapi kando na hawa saba ambao wameanza kuoneshana dalili ya kumuunga Rigathi Gachagua, ni wabunge wangapi wa Mlima Kenya ambao watakuwa wamejiondoa kwenye upande wa UDA na kujiunga na the United Opposition ili tu waweze kuzipata nafasi zao ama kuzitetea nafasi zao chini ya vyama vingine tofauti, lakini sio UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la kwa mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.